بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya al-mustalah au mustalah al-hadithi katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani cha Nuzhat an-Nadhar. Naam, na tumefika katika ibara ya shekhe, asema shekhe: fa in tasharaka ar-rawi wa man rawa anhu fi amrin min al-umuri al-muta'alliqa bir-riwaya مثل السن واللقي وهو الأخذ عن المشايخ، فهو النوع الذي يقال له رواية الأقران أو رواية الأقران، لأنه حينئذ يكون راويا عن قرينه. Naam. Sasa hapa atazungumzia shekhe, yani watu wawili wako daraja moja ya wanafunzi, yani wote wamepokea kwa shekhe mmoja labda, au wote umri wao umetoshana, hawa wanaitwa ni maaqran. Huyu ni qarini wako, yani manake mwanafunzi mwenzako, mtu ambaye yuko daraja na yeye. Sasa asema shekhe, fa intasharaka rawi wa man rawa anhu, wakishirikiana mpokezi wa hadithi na yule ambaye amepokea kutoka kwake. Kwa hivyo hawa ni wanafunzi ambao kwa daraja, yani ni watu ambao mmoja amepokea kutoka kwa mwingine. Mfano Zaid amepokea kutoka kwa Amr, lakini huyu Zaid na Amr wameshirikiana katika baadhi ya mambo. Wasema fi amri min al-umuri al-mutaalliqa birriwaya, katika jambo miongoni mwa mambo ambayo yamefungamana na nini, na upokezi wa hadithi. Kwa hivyo Zaid amepokea kwa Amr, lakini hawa watu wawili, huyu Zaid na Amr, wameshirikiana katika baadhi ya mambo ambayo yanafungamana na nini, na upokezi wa hadithi. Mithl as-sin, mfano wa miaka, yani wametoshana, huu ni miaka 30 na huu ni miaka 30. Waluqi, na kukutana na mashekhe, yani utaona labda wote pia wamepokea kwa shekhe mmoja. Mfano Zaid na Amr wote wamepokea kwa Imam al-Bukhari, kisha vile vile pia Zaid amepokea kutoka kwa nani? Kwa Amr. Sawa. Wa huwa al-akhdhu 'anil mashayikh, na hiyo ni kupokea, ni maana yake ni kuchukua kutoka kwa mashekhe, hiyo luqi yani. Asema fa huwa an-naw'u alladhi, basi aina hii ni ile ambayo kwamba yugalu lahu, husemwa kuitwa, maana yake huitwa riwayat al-agran, inaitwa upokezi wa baina ya maakrani. Kupokea baina ya watu wawili ambao wako daraja moja, mmoja apokee kutoka mwingine, hiyo inaitwa riwayatul aqrani. Asema li'annahu hina idhin yakunu rawiyan an garinihi, kwa sababu huyo yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu hiyo wakati huo sasa, ikiwa mmoja amepokea kutoka mwingine, inakuwa mmoja amepokea kutoka kwa karini wake, kwa mwenzake, yani kidaraja, mtu ambaye wametoshana naye kidaraja. Asema wa in rawa kullu minhuma ay al-garinaini anil akhar, na wakipokea kila mmoja wao kutoka kwa mwenzake. Manake mfano tulotoa Zaidi amepokea kutoka kwa Amr na Amr pia akapokea kutoka kwa nani? Kwa Zaid. Asema fa huwa almudabbaj, basi hiyo inaitwa nini? Mudabbaj. Hadithi inaitwa mudabbaj katika mustalah alhadithi. Asema wa huwa, nayo hii mudabbaj akhassu, kwa sadi, akhassu min alawwali, hii ni akhas, manake ni finyu kuliko ile ya kwanza. Manake mudabbaj ni finyu kuliko riwayatul aqrani. Kwa sababu gani ni finyu? Manake akwambia yeye mwenyewe hapa, fa kullu mudabbajin aqran walaysa kullu aqranin mudabbaja. Kila mudabbaj pia inaitwa ni riwayatul aqrani, lakini sio kila riwayatul aqrani inaitwa mudabbaj. Tuko pamoja? Manake mudabbaj lazima iwe huyu amepokea kwa huyu na huyu amepokea kwa huyu. Zaid amepokea kwa Amr hadithi fulani na Amr amepokea kwa Zaid hadithi nyingine. Tukwambia hii inaitwa nini? Mudabbaj. Lakini ikiwa ni Zaid peke yake amepokea kutoka kwa Amr, basi hii inaitwa nini? Riwayatul aqrani. Sasa ile ambayo imeitwa mudabbaj, maana Zaid amepokea kwa Amr na Amr pia amepokea kwa nani? Kwa Zaid. Basi hadithi kama hali kama hii inaitwa ni mudabbaj na vile vile inaitwa riwayatul aqrani.
Ndio maana akakwambia ile almudabbaj akhassu min ايش, min riwayati alaqrani. Naam. Kisha asema waqad sannafa ad-Daraqutni fi dhalika, na al-Imam ad-Daraqutni ametunga kitabu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ametunga kitabu kuhusiana na hii mudabbaj na riwayatul aqran. Asema wasannafa Abu Sheikh al-Isbahani au al-Asbahani fi alladhi qablahu, na huyu al-Asbahani ametunga ile ambayo iko kabla yake, maanake riwayatul aqrani. Kisha asema wa idha rawa sheikhu an tilmidhihi suddiqa anna sawa, asema au sadaqa, asema wa idha rawa sheikhu an tilmidhihi, na akapokea shekhe kutoka kwa mwanafunzi wake. Sawa, mfano mwanafunzi Zaid amepokea kwa Imam al-Bukhari, kisha pia Imam al-Bukhari akaja akapokea kwa nani? Kwa mwanafunzi wake. Asema shekhe sadaqa anna kulla minhuma yarwi anil akhar, hii itakuwa ni kweli, itaswihi kusema kuwa kila mmoja amepokea kutoka kwa mwingine, sio? Fahal yusamma mudabbajan, je, hii itaitwa mudabbaj? Shaona sasa, manake Zaidi imepokea kwa Imam al-Bukhari na pia Imam al-Bukhari amepokea kwa Zaidi. Je, hii itaitwa mudabbaj? Asema shekhe fihi bahthun, hapo kuna bahthi, yani kuna maelezo, lakini asema wadhahir, na dhahir yani kauli yenye nguvu, la, hiyo haitwi mudabbaj. Kwa sababu gani? Li'annahu min riwayati al-akabiri anil asaghir, kwa sababu hiyo itakuwa ni kupokea kwa wakubwa kutoka kwa wadogo, na hii itakuja inshallah. Kisha asema watadbiju ma'khudhun min dibajatay wa alwajh, na hii neno almudabbaj atadbij imechukuliwa kutokana na pande mbili za uso, mashavu mawili haya, shavu ile alkhad alkhaddani, pia huitwa adibajatani. Sasa utaona la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, hii dibaj ni upande wa uso. Sasa kama hizi pande mbili zilizofanya nini, zilizofanana, ndo asema fayaktadhi an yakuna dhalika mustawiyan min aljanibain, basi kwa ajili ya hili neno inamaanisha kuwa lazima iwe kuna usawa baina ya pande mbili, yani yule Zaid na Amr wote wawe na usawa katika sifa. Sasa ikiwa Zaid amepokea kwa shekhe lake na shekhe lake amepokea kutoka kwake, pale hakuna usawa wa nini, wa daraja. Asema fala yajiu fihi hadha, basi haiji hii, yani hakutokuwa na usawa mtu ambaye ni katika kibar apokee kutoka kwa sighar, la, haiji ule, hakuna ule usawa, kwa hivyo haitwi mudabbaj. Naam. Na faida ya kujua kama hii mudabbaj ni faida ya kujua mudabbaj na pia faida ya kujua riwayat al-akabir ani saghair ni mtu asije akadhani kuwa ati kwenye sanadi kuna qalb, asidhani kuwa bwana hii sanad kuweza kuwa kuna makosa. Manake usikie Zaidi ni mwanafunzi wa Imam al-Bukhari na amepokea kwa Imam al-Bukhari, kisha pia katika hadithi nyingine uje upate kuwa Bukhari amepokea kwa nani? Kwa Zaid. Sasa yule mwanachuoni akiwa amesoma kisawasawa na akajua ile fani na akajua riwaya za Bukhari, atasema hapa ni riwayatul akabir ani saghair, yani Imam al-Bukhari amepokea kwa mtu ambaye yuko duni kuliko yeye. Ushaona, sio watu kama sisi labda ambao hatujasoma tutakuja tutasema sanad kama ambaye ina makosa ni maklubi. Akwambia la, labda ni riwayatul akabir an man ani saghair. Asema shekhe, wa in rawa rawi amman huwa dunahu fi sinni. Haya, sasa akaja akapokea mpokezi kutoka kwa mtu ambaye yuko chini yake, ni duni kumliko yeye, fi sinni, katika umri, au fi luqi, ama katika kukutana na mashekhe, yani manake yeye amepokea kwa mtu ambaye hajapokea kwa mashekhe kama wake kwa upande wa daraja. Manake mfano aje Imam al-Bukhari amepokea kwa Kutaiba mfano, sawa, Imam al-Bukhari amepokea kwa Kutaiba, kisha kuje mtu ambaye yuko chini ya Imam al-Bukhari, yani manake hajawahi kupokea kwa Kutaiba au mashekhe kwa daraja ya Kutaiba, manake yule mtu hayuko daraja ya Imam al-Bukhari. Sawa, Imam al-Bukhari akija akipokea kutoka kwa huyo mtu inaingia katika hii maelezo ambayo tutataja. Asema au fil miqdari, ama katika daraja, huyu mtu yani tuseme tabi'i na mwingine ni sahaba, tabi'i na mwingine ni nani? Sahaba. Sahaba daraja yake miqdari yake ni juu zaidi. Sasa aje huyu mfano sahaba apokee kwa mtu ambaye ni tabi'i, asema fahadha an-naw'u huwa, basi aina hii huwa riwayatul akabir anil asaghir. Riwaya hii ama upokezi aina huu unaitwa ni upokezi wa wakubwa kutoka kwa wadogo. Asema wa minhu, na miongoni wao, ai wa min jumlati hadha an-naw, na miongoni mwa aina ya Hii itaje na jumla ya aina hii asema wa huwa akhassu min mutlaqihi riwayatul aba anil abna, na hiyo ni akhas, yani ni finyu zaidi kuliko kuifanya tu mutlaq, kusema riwayatul akabir an saghair. La, haya atakayoeleza ni vitu ambavyo ni riwayatul akabir an saghair, lakini ni aina khas. Asema riwayatul abai min anil abna, ni kama mababa kupokea kutoka kwa watoto. Shaona, manake baba miqdari yake ni juu kuliko mtoto. Shaona, hapa sasa ni riwayatul akabir an saghair. Asema wasahaba an tabiina, na masahaba kupokea kutoka kwa tabiina. Naam, hii pia ni katika riwayatul akabir an saghair au an al-asaghir. Asema wa sheikh an tilmidhihi, na shekhe kupokea kutoka kwa mwanafunzi wake, wanahu dhalika, na mfano wake. Asema wa fi aksihi kathra, na kinyume cha hii ziko nyingi, yani upate hii ambayo tunazungumzia hapa ni riwayatul akabir anil asaghir. Sasa kinyume chake ni riwayatul asaghir anil akabir. Asema hii mashaallah iko nyingi sana. Asema liannahu, kwa sababu hiyo huwa aljadatu almaslukatu alghaliba, kwa sababu hiyo ndo njia aljada, manake atariqa, manake hiyo ndo njia iliyozoeleka kikawaida, hiyo ndo njia ambayo inapitiwa kikawaida mara nyingi, yani fil ghalib. Asema wa minhu, yani mara nyingi ni mdogo anapokea kutoka kwa mkubwa. Naam. Asema wa minhu man rawa an abihi an jaddihi, na miongoni mwa aina ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ya hadithi, asema man rawa an abihi, ni mtu amepokea aliopokea kutoka kwa babake, an jaddihi, kutoka kwa nani? Kwa babu yake. Kisha asema wa faidatu ma'rifati dhalika at-tamyizu baina maratibihim wa tanzilu nasi manazilahum, na faida ya kujua hizi aina ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ni kubainisha, ni kutofautisha baina ya maratib za hawa maulama, maratib za hawa wanazuoni, watanzilu nasi manazilahum, na kushukisha watu na kuwapa watu vyeo vyao, yani usidhulumu mtu na usimpandishe mtu cheo. Asema waqad sannafa al-Khatib fi riwayati al-abai an al-abna tasnifan, na huyu al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ametunga kitabu katika upokezi wa wazazi ama mababa kutoka kwa watoto wao, ametunga kitabu. Kisha asema wa afrada juz'an latifan fi riwayati as-sahaba an at-tabi'ina, na pia na akaweka kipande kando, na akatunga sehemu kando ama akajalia sehemu kando ya upokezi wa masahaba kutoka kwa nani? Kwa tabi'ina. Kisha asema wajamaa al-Hafidh Salahuddin al-Alai min al-mutaakhirina mujalladan kabiran fi ma'rifati man rawa an abihi an jaddihi an an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema na huyu al-Hafidh Salahuddin al-Alai ambaye ni katika mutaakhirina, ni katika wanazuoni waliokuja baadaye kidogo, asema ametunga mujallad ama amekusanya mujalladi kubwa katika kujua watu ambao wamepokea kutoka kwa baba yao, ambao wamepokea kutoka kwa babu yao, wa hakadha ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqasamahu aqsaman, na akagawanyisha vigawanyo. Faminhu ma yaudu ad-damiru fi qawlihi an jaddihi ala rawi. Utaona baina baadhi ya hadithi ambazo yeye amezikusanya, sema utaona ile dhamiri ukisema an fulan, mfano an Zaidin an abihi an jaddihi. Angalia hapa pole pole, an Zaidin an abihi an jaddihi, yani Zaid imepokea kwa babake ambaye amepokea kwa babu yake. Sasa sema hapa hii dhamiri hii hapa faminhu ma yaudu ad-damiru fi qawlihi, miongoni mwa hizi zilizokusanywa kuna ile ambayo kwamba dhamiri inarudi katika kauli yake an jaddihi ala rawi, yani utapata ile dhamiri inarudi kwa rawi, ay an jaddi rawi, manake an jaddi Zaid. Mfano kusema Zaid an Zaid, an man, an Zaid an abihi an jaddihi, itakuwa hapa manake an jaddi Zaid, manake babu yake nani? Zaid. Lakini anasema wa minhu ma yaudu dhamiru fihi ala abihi, na mara nyingine inaweza kuwa dhamiri inarudi kwa babake, manake an jaddi an Zaid an abihi an jaddi abihi, yani an jaddi abi Zaid, manake ni babu yake babake, sio babu yake Zaid. Kisha asema wabayana dhalika, na yeye akabainisha hiyo huyo Al-Hafidh Salahuddin Al-Alai, wahagagahu, na akabainisha. Kisha asema wakharaja fi kullin tarjamatan hadithan min tarjamatan hadithan min marwihi, na akatoa kwa kila la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah afwan, yani asema hapa Wa kharaja fi kulli tarjamatin hadithan min marwihi, na akatoa kutoka kila maelezo ya yani tarjama ya hawa wapokezi, ametoa nini? Ametoa hadithi kutoka kwa sehemu yake, yani kwa yule aliyofanya nini, aliyopokea kutoka kwake. Naam. Kisha asema shekhe, waqad lakhastu kitabahu almadhkur, na mimi nimefanya talkhisi, nimefupiliza kitabu chake kilichotajwa hapa. Wazidtu alayhi tarajima kathiratan jidda, na nikaongeza tarajim, yani habari ama utasema vipi, tarikhi nyingi sana za hawa wanazuoni. Wa aktharu ma waqa'a fihi ma tasalsalat fihi riwaya, asema na nyingi sana ile ambayo imetokea kuwa hizi riwaya zimefuatana, kumekuwa na tasalsuli fihi arriwayatu anil abai bi 14 aban. Nasema nyingi zaidi iliyotokea katika mtu kupokea kutoka kwa babake, kutoka kwa babu yake, kutoka kwa babu yake, kutoka kwa babake babu yake, mpaka mwisho asema ni mababa 14. Subhanallah. Yani mtu amepokea kwa babake, babake akapokea kwa babu yake, babake akapokea kwa babake babu yake, wahakadha, ikaendelea ikaendelea ikaendelea, na huyu akapokea kutoka subhanallah. Manake an abihi an jaddihi an abihi, yani an abi jaddihi an abi abi jaddihi, wahakadha mpaka 14. Kila mtu anapokea kutoka kwa nani? Kwa babake. Asema hii takriban nyingi sana ni idadi yani 14. Naam. Kisha asema rahmatullah alayhi, wa in ishtaraka ithnani an shaykhin wataqaddama mautu ahadihima ala al-akhar fahuwa as-sabiq wal-lahiq. Asema sasa wakaja wakakutana watu wawili kutoka kwa shekhe, yani wakashirikiana watu wawili kutoka kwa shekhe mmoja, yani watu wawili wamepokea hadithi kwa shekhe mmoja, sawa. Mfano Zaid na Amr wamepokea wote, wamepokea kwa al-Imam al-Bukhari, sawa. Asema watagaddama mautu ahadihima, na mmoja akafariki kabla ya mwingine, fahuwa as-sabiq wallahiq, basi hii ni yule aliyotangulia, wallahiq ni yule aliyokuja baadaye akamfuata baadaye. As-sabiq ni yule aliyotangulia aliyokufa mapema, kisha al-lahiq ni yule aliyokuja baadaye. Asema shekhe, wa akthar ma waqafna alayhi min dhalika ma baina ar-rawiyaini fihi, na yani miaka mingi ambayo sisi tumepata, tumewahi kupata. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema tumepata katika hiyo, yani katika watu wawili ambao wote wamepokea kutoka kwa shekhe mmoja. Asema ma baina rawiyaini, baina ya wale wapokezi wawili, fihi, katika hii hadithi aina hii, asema fil wafati, katika kifo, 150 sana. Subhanallah, 150 sana ni miaka 150. Yani watu wawili wote wamepokea kwa shekhe mmoja, na ikawa tofauti baina ya kifo, vifo vyao ni miaka 150. Lakini tuangalie itakuwa vipi. Mtu aweza kushangaa, inamaanisha yule wa pili ameishi miaka 100 na zaidi ya miaka 150. La, tuelewe sawa sawa. Mfano atakaotoa ni mzuri sana. Asema Sheikh, wadhalika, na hiyo anna al-Hafidh as-Silafi, ni kuwa huyu Hafidh as-Silafi sami'a minhu Abu Ali al-Birdani ahad mashayikhihi hadithan. Asema huyu al-Hafidh as-Silafi amesikia, amepokea kutoka kwake Abu Ali al-Birdani. Huyu Abu Ali al-Birdani amepokea kutoka nani? Kwa as-Silafi. Na huyu Abu Ali al-Birdani nani yeye? Asema ahadu mashayikhihi, huyu ni mmoja katika mashekhe zake, amepokea kutoka kwake hadithi. Angalia. Kwa hivyo tuelewane, sisi hapa tuna huyu al-Hafidh as-Silafi, yeye kihakika ni mwanafunzi wa nani? Ni mwanafunzi wa al-Birdani, lakini al-Birdani amepokea kutoka kwa huyu as-Silafi hadithi fulani. Kwa hivyo kulingana na hiyo hadithi, as-Silafi ni shekhe lake, tuelewane. Manake al-Birdani amesikia kwa nani? Amesikia kwa as-Silafi. Haya, kisha asema warawahu anhu, na akapokea kutoka kwake. Kisha wamata ala ra'si al-500, na huyu al-Birdani akafa. Al-Birdani manake hapa wamata ay al-Birdani akafa katika mwaka 500. Mwaka 500 baada ya hijra huyu al-Birdani akafa, akafariki. Kisha asema thumma kana akhir ashabi silafi bisamai sibtuhu Abul Qasim. Hapa sibtu wengi katika maulama, yani kwenye hashia akwambia sibtu hapa ndio ismu kana. Sawa, sibtu hapa ndio ismu kana, ile akhira ni khabar kana, yani wakana sibtuhu akhira ashabi silafi bisamai, hiyo ndio maana yake. Wakana sibtuhu thumma kana Akhira hii manake ni khabar kana kama tulivyosema, na sibtu ni ismu kana. Asema thumma kana, kisha ikawa akhira ashabi silafi, wa mwisho katika yani wanafunzi wa asilafi bisamai, katika kusikia hadithi, yani sibtuhu, yani thumma kana sibtuhu akhira ashabi asilafi. Sasa mjukuu wake huyu Asilafi ndo alikuwa mtu wa mwisho aliyopokea kutoka, yani ndo alokufa wa mwisho katika watu waliopokea kutoka kwa Asilafi. Sasa asema shekhe huyu aitwa nani? Abul Qasim, aitwa Abul Qasim Abdurrahman ibn Makki. Haya, asema wakanat wafatuhu sanat 50 wa 60, sanat 50 wa 600. Asema na kifo chake huyu ilikuwa miaka 650. Miaka 650. Sasa hapa itakaieleweke sawa sawa, ndugu zangu, itakaieleweke sawa sawa. Sisi tuna watu watatu. Tuna Al-Hafidh As-Silafi, na tuna Al-Birdani, na tuna nani? Abul Qasim Abdurrahman bin Makki. Shekhe, yani manake hapa watu wawili wameshirikiana katika shekhe ni nani na nani? Walioshirikiana katika shekhe ni mjukuu wa Asilafi na yule Al-Birdani. Al-Birdani ambaye asili yake ni shekhe lake Asilafi, lakini huyu Al-Burdani pia amepokea hadithi kwa Asilafi. Kwa hivyo itakuwa manake Al-Birdani huyu amepokea kwa Asilafi, na pia huyu mjukuu wa Asilafi amepokea kwa Asilafi. Kwa hiyo hawa watu wawili wote wamepokea kwa nani? Kwa Asilafi. Sisi tutazungumzia watu wawili ambao wamepokea kwa shekhe mmoja, ndio inakuja hivyo. Sasa utaona huyu Al-Birdani uhakika yeye shekhe lake Asilafi amekufa miaka 500. Yeye akifa huyu Abul Qasim hajazaliwa bado. Haimaanishi kuwa Abul Qasim tayari yuko, la. Abul Qasim alikuwa hajazaliwa. Yeye Abul Qasim alizaliwa baadaye, akaja akapokea kutoka kwa nani? Kwa Asilafi, ambaye Asilafi asli yake yeye ni mwanafunzi wa nani? Wa Al-Birdani, lakini pia katika baadhi ya hadithi Al-Birdani imepokea kwa nani? Imepokea kwa Asilafi. Ndio maana ikawa huyu Abul Qasim Abdurrahman bin Makki na Al-Birdani hawa wote yani hawa wawili wameshirikiana katika upokezi kutoka kwa nani? Kwa Asilafi. Tuko pamoja, lakini tofauti ya vifo vyao ni miaka 150. Ni miaka 150. Subhanallah. Asema wa min gadimi dhalika, na kabla ya hapo hata anna al-Bukhari hadatha an tilmidhihi, imetokea kuwa al-Imam al-Bukhari amepokea kutoka kwa mwanafunzi wake aitwaje Abil Abbas As-Siraj shay'an fi tarikhi wa ghairihi, amepokea kitu kutoka kwa mwanafunzi wake kitu katika tarikhi na ghairi na vingine vitu vingine. Asema wamata sanat 56 wa 200, na huyo Imam al-Bukhari amekufa mwaka 256. Wa akhar man hadatha an As-Siraji, na wa mwisho katika wale waliopokea kutoka kwa huyu As-Siraji bisamai, kwa kusikia, asema Abul Hussein Al-Khaffaf, ni huyu Abul Hussein Al-Khaffaf. Wa mata sanat 93 wa 300, na huyu alikufa mwaka 393. Angalia hapa kuna tofauti kubwa. Ya Imam al-Bukhari amekufa mwaka 256. Yeye Imam al-Bukhari kuna baadhi ya hadithi amepokea kutoka kwa nani? Kwa huyu As-Siraji ambaye ni Abul Abbas, ambaye huyu hakika mwanafunzi wake. Huyu kihakika mwanafunzi wake. Lakini Imam al-Bukhari amepokea baadhi ya hadithi kutoka kwa huyu As-Siraji. Vile vile kukaja mtu mwingine baadaye aitwa huyu Abul Hussein Al-Khaffaf, amepokea kwa al-Imam al-Bukhari, amepokea kwa huyu ambaye ni mwanafunzi wa Imam al-Bukhari pia aitwa As-Siraji, amepokea kutoka kwake. Na huyu Abul Hussein Al-Khaffaf amekufa mwaka 393. Miaka 393. Hiyo ni zaidi ya miaka 100 na ngapi? Manake karibu 137 takriban. 137. Naam. Kisha asema shekhe, wa ghalib ma yad'u min dhalika anna al-masmu'a minhu qad yata'akhkharu ba'da mauti ahadi rawiyaini anhu zamanan. Asema na mara nyingi inatokea hivi, inaweza kutokea ni hali hii ambayo tumeeleza sasa hivi, anna almasmu'a minhu, kwa yule ambaye amesikiwa katika hii hadithi, gad yataakhar, anaweza kuchelewa baada mauti ahadi rawiyaini, baada ya kifo cha mmoja wale wapokezi wawili, anhu zamanan, anaweza kuchelewa kufa kwa muda mpaka kuje watu wengine wapokee pia kutoka kwake, hata yasmaa minhu ba'dhu alahdath, mpaka waje wasikie kutoka kwake, yani wapokee kutoka kwake baadhi ya watu, yani watoto waliozaliwa wageni, manake watoto waliozaliwa baadaye. Asema wayaishu baada samai minhu dahran tawilan, na hawa baadhi alahdathi waishi baada ya kusikia kutoka kwake muda mrefu. Fayahsulu min majmu'i dhalika nahwi Fayahsulu min majmu'i dhalika, basi itokee kutokana na kujumuisha kwa hiyo miaka, nahu hadhihi almudda, itokee mfano wa muda kama huu. Asema wallahu almuwaffiq, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kunini, mwenye kupeana taufiki. Naam. Kisha asema shekhe, wa in rawa rawi an ithnaini muttafiqi al-ism au ma ismi al-abi, inshallah itakuja katika madarasa atakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.